Kulikuwa na kijana mmoja aliyekuwa tajiri sana na alikwenda shuleni, yaani kwa kifupi ana elimu kubwa kabisa. Kijana huyo alikuwa ni mtu mmoja maarufu sana kwa pesa zake. Siku moja bwana alikuwa akitoka ndani ya geti lake la nyumba yake. Nyumba ya pili kulikuwa na dada mmoja akiuza visheti. Dada huyo ni mwenye hali ya chini sana, yaani pangu pakavu. Basi wakati yule kijana tajiri akiwa anarudi nyuma taratibu na gari yake, alipushi visheti vya yule dada na vikamwagika kwa bahati mbaya, lakini alishuka haraka sana na akamuuliza, "Dada, hivi ni vidude gani?" Yaani kana kwamba hajawahi kuviona visheti. Kutokana na ukubwa na pesa alizonazo, mara nyingi hukutana na baga na vitu vingine tofauti. Hivyo akamuuliza. Dada akastaajabu sana na kumwambia, "Hivi katika maisha yako haujawahi kula visheti?" Yule kijana akamwambia, "Kumbe hivi ndio visheti?" Akacheka sana, akasema, "Huwa nasikia tu watu wakizungumza, lakini tangu natoka tumboni kwa mama yangu sijawahi kuvila. Okay, anyway, kwa kuwa nimekuangushia biashara yako, ngoja nikupatie pesa kidogo." Basi yule dada akamwambia, visheti vyote hivi gharama yake ni shilingi 20,000. Yule tajiri kijana msomi alikuwa na pesa nyingi sana, hivyo akafungua gari lake, yani mlango wa gari wake, akatoa katika draw shilingi milioni 1 na akampa yule dada kumwambia, "Haya, endelea na biashara yako." Lakini licha ya kuwa ametoa pesa nyingi, lakini alionyesha hali ya dharau kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba yule dada alisikitishwa juu ya kuwa amepokea shilingi milioni 1. Basi tajiri huyo siku moja baada ya kupita tukio hilo, alikuwa akienda matembezini na demu wake, yani msichana wake, yani girlfriend wake. Kipindi hiko walikuwa bado hawajafunga ndoa. Wakati wanaelekea matembezini, walikutana na ombaomba maeneo ya mataa hapo Magomeni. Basi yule kijana hajafungua dirisha, lakini yule mwanamke akafungua dirisha na kumwangalia yule ombaomba nini anataka kufanya. Basi yule ombaomba akanyosha mkono na kutaka kupewa msaada. Yule kijana, yani yule demu ya yule kijana, akafunga kioo ghafla na kumwambia yule ombaomba kwamba asiingize mkono wake ndani ya gari, kwani atachafua gari, ni ya thamani zaidi kuliko mkono wake. Baada ya hapo wakaondoka, hawakumsikiliza kabisa yule ombaomba, na hatimaye wakawa wanaanza mazungumzo yao huko njiani. Wakaanza kusema, yule mwanamume tajiri akamwambia yule mwanamke kwamba unajua mpenzi wangu, hawa watu maskini hawa Ukiwazoea zoea, hata sisi pia tutazaa watoto maskini sana. Unajua, kwa levo yetu, hasa mimi tajiri sana na nina elimu kubwa, halafu wewe demu wangu mrembo uliopitiliza, ukileta masihara, yaani watatuharibia kabisa maisha yetu. Halafu hivi wewe mpenzi wangu, unavyojiona ulivyo hivyo mrembo, unaweza ukazaa mtoto mlemavu kama yule? Wakawa wanajadiliana wenyewe, huku yule mdada ambaye girlfriend wake akicheka kwa dharau sana na kusema, unajua watu wengi wanaozaa watoto walemavu mara nyingi afya zao si nzuri na maisha yao ni magumu tu, ndio maana huzaa watoto wenye kasoro kama hizo. Lakini mimi na wewe tutakapofunga ndoa yetu, watoto wetu watakuwa ma handsome na ma beautiful girls. Vinginevyo hatuwezi, kwa sababu tunakula chakula, yaani balanced diet, tunaishi maisha makubwa, tuna drive gari nzuri. Huyo mtoto kwa mfano anatokea wapi? Basi wakawa wanazungumza kwa dharau kubwa sana na kujihisi kana kwamba wao wamemaliza kila kitu. Basi baada ya muda kufika, wakaendelea na shughuli zao. Yule mwanamke akaenda maeneo yake ya kazi na yule mwanamume akawa anashughulika na mipango yake mingine, kwani alikuwa ni mfanya biashara mkubwa sana mwenye kipato kikubwa, lakini alikuwa na umri mdogo. Basi baada ya miaka kadhaa kupita, yule bwana na yule mwanamke, yaani girlfriend wake, wakaanza kupanga ratiba za ndoa zao. Basi wakakaa chini wakizungumzia jinsi gani wataoana. Yule mwanamume akamwambia yule mpenzi wake, sasa imefika wakati tunahitaji tufanye harusi, na kama unavyojua mpenzi wangu, mimi ni tajiri sana, hivyo harusi yangu nahitaji nifanye harusi kubwa sana na sio kama harusi ya kiboyaboya hivi. Basi yule mdada akacheka sana na kumdhihaki ama kumtania yule mpenzi wake, kumwambia kwani harusi za kiboyaboya zinakuwaje? Akamwambia unajua harusi za kiboyaboya zinahudhuriwa na watu hawaeleweki, hawaeleweki kabisa, lakini yangu mimi nataka iwe tofauti sana, kwa sababu mimi ni tajiri na najulikana na watu wengi sana. Basi wakacheka, na baada ya kucheka hapo wakawa sasa wanalijadili swala lao. Huyu kijana alikuwa na kiburi sana kutokana na kipato alichojaliwa na Mola wake. Basi harusi ikaandaliwa, ikafanywa harusi ya kifahari sana. Harusi hiyo ilikuwa ni pambe sana. Alifanya ndoa hiyo ya kifahari na ndoa ambayo ilikuwa inatisha sana. Mang'ombe walichinjwa, ng'ombe majike na mafahali walichinjwa sana, kwa kuhakikisha kwamba kila mmoja atakayehudhuria katika ile harusi iwe ndio sehemu yake ya kwanza kwenda kuhadisia katika historia yake.
Harusi ilikuwa ni ya kibabe sana. Watu pombe walikunywa nyingi sana na mpaka wengine wakalala chali kabisa, hali ya kuwa hawajawahi kutumia vinywaji hivyo hata siku moja. Ilikuwa ni harusi ya ajabu sana, kwani ilikuwa na kila kinywaji unachokijua wewe. Ilikuwa vinywaji vya asili, vinywaji vya kisasa, na kila mtu alichokuwa akiagiza hakukikosa kwa wakati huo. Ilikuwa ni harusi ya hatari, lakini mambo yalikuwa mazito sana juu ya harusi hiyo. Yule kijana aliajiri kampuni ya walinzi siku ya harusi yake. Aliajiri karibu kampuni 6 hivi, na alizilipa gharama kubwa sana kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi katika siku yake ya harusi. Basi walinzi walihudhuria pale takribani walinzi 70 hivi. Kama unavyojua vile, walinzi wenye mbavu kubwa, wenye nguvu za kutisha walikuwapo hapo, na walinzi wa kampuni tofauti za security katika harusi ya kijana huyo tajiri. Baada ya kuhudhuria na kuzungumza, yule kijana alitoa maneno yenye uzia kidogo, lakini ndivyo hali ya kawaida kwa mtu ambaye ana kipato kikubwa kuzungumza mambo kama hayo. Si ajabu sana. Alizungumza maneno gani kijana huyo? Naomba nikukumbushe tu jambo moja, ndugu yangu mpenzi msikilizaji wa simulizi zangu. Kama ndo mara yako ya kwanza, naomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike na kudondosha komenti yako. Basi maneno aliyozungumza yule tajiri kwa kweli yalikuwa ni maneno ya kuhuzunisha kwa mtu kama mimi ama wewe, kwani ni maneno ya hatari sana. Aliwaambia walinzi kwa pamoja kwamba sitaki maskini katika harusi yangu. Akarudia mara ya pili, nawaambia nimewakodisha kwa gharama kubwa sana, nawaambia sitaki maskini katika harusi yangu, nataka matajiri wenye sifa kama yangu. Hivyo katika harusi yangu nahitaji watu wenye kipato tu na watu wenye sifa za utajiri na si vinginevyo. Hivyo ndilo jambo ambalo mimi nawaagiza nyinyi kama walinzi ambao niliwaita mimi binafsi na kuwapa pesa nyingi sana na kuwapa kila kitu chenu mnachokihitaji. Ile nawaambia kwa mara nyingine, sihitaji maskini katika harusi yangu, nahitaji matajiri wenye sifa kama yangu. Hayo alisema tajiri huyo. Basi wale walinzi wakamsikiliza na wakaendelea na shughuli zao. Harusi ilifana sana na watu wakawa wanakula na kunywa. Pale nje ya geti, kama unavyojua vile, kunapokuwa na sherehe, watu wengi hupenda kusogea, hasa watu wa Uswahilini wanapojua maeneo hayo hupatikana msosi, basi hupenda huwepo maeneo hayo. Basi kulikuwa na mlemavu mmoja alikuja, alikaa getini. Alipokaa hapo, alikuwa anazungumza na walinzi ili kama inawezekana apatiwe kinywaji na chakula. Basi walinzi Wakamwambia anayeoa katika harusi ni bosi sana, hivyo hahitaji maskini katika harusi yake, anahitaji matajiri wenye sifa kama yake. Hayo ndiyo maagizo aliyetupa bosi wetu. Wale walinzi wakamwambia yule mlemavu aliyekuwa nje ya geti akitaka kuingia na kuhudhuria mule. Basi walinzi wakaenda kumnong'oneza, lakini yule mlemavu akasema, kamwambieni mwenyewe kwamba mimi niko nje hapa na nahitaji kuhudhuria na kuenjoy katika maisha yangu kama ambavyo wengine huenjoy. Basi navyoenda mmojawapo kumwambia yule bosi kwamba kuna kijana mlemavu yuko nje ya geti, tunahitaji kumwingiza ndani. Akawaambia, na kamwambieni kwamba hii harusi si ya watu maskini, ni ya watu matajiri. Hivyo akileta maskhara yake mpigeni virungu na ondoke zake, asilete mambo yake ya ajabu ajabu hapa. Hiyo ndio amri yangu ninayowapa. Basi wanajeshi wale walinzi, kama ilivyo ada walivyoagizwa na bosi wao, wakatoka hapo na kwenda kumfukuza na kumbeba kumpeleka mbali kabisa ya tukio. Hivyo ndivyo alivyokuwa kijana huyo tajiri mwenye kipato kikubwa, mwenye kiburi juu ya kipato chake. Katika fikra zake yeye kijana huyo alijua kwamba pesa ndiyo kila kitu katika dunia na hawezi kupatwa na jambo lolote lile kwa kuwa tayari anamiliki pesa nyingi. Hivyo hakuwa na wasiwasi ya aina yoyote. Basi sherehe ikaendelea, na kama alivyoagiza walinzi wake kwamba watembeze virungu kwa mlemavu huyo, mambo yakaenda kama yalivyokuwa. Basi baada ya shughuli kuisha, kila mmoja alienda nyumbani kwake na walinzi wakawa wameondoka katika kampuni zao, lakini pia watu wakawa wanasafisha ukumbi na kadhalika. Lakini vijana tu wale ambao walikuwa ni makrina, siku hiyo kila mmoja aliondoka na pesa nzuri tu, kwa sababu watu walikuwa wanatunza. Alafu kutokana na kiburi ya yule kijana, alikuwa zile pesa hapokei, anaziweka tu usoni, wanamgusa kwenye paji na zinadondoka chini. Walizani kana kwamba atazichukua baadaye, lakini hakuchukua hata shilingi 10. Aliziacha tu hapo kwa kuwa alisema yeye anazo nyingi zaidi, hivyo naye anahitaji zipungue na sio kuongezewa. Hii yote ilikuwa ni kiburi kutokana na kipato chake alichokuwa nacho. Na ndivyo maisha yalivyo siku zote, kwamba mtu ukiwa nacho unahisi wenzako wote ni wajinga na hawawezi kumiliki ulicho nacho wewe. Basi kijana yule alimchukua mke wake na kurudi naye nyumbani. Maisha yakaendelea, wakaishi kwa uzuri kabisa na mkewe na kuenjoy maisha yao, kwa sababu alikuwa na pesa nyingi na kila kitu kilikuwa kinapatikana kwa wakati huo. Basi baada ya miaka mmoja ama miwili hivi, yule binti alishika ujauzito, yaani alipata mimba na kujifungua watoto wawili. Lakini Mtoto wa kwanza alikuwa ni kiwete na mtoto wa pili alikuwa ni kipofu. Hivyo hao ndio watoto aliyejifungua tajiri yule. Basi yule tajiri alihuzunika sana juu ya kupata watoto wa aina ile, kwani kule awali walidiskasi na mpenzi wake na kudhani kwamba kwa pesa walizokuwa nazo na uzuri na uhandsome aliyekuwa nao mume wake, ingekuwa ni ngumu sana wao kupata mtoto kiwete na kipofu. Lakini kwa miujiza ya Mwenyezi Mungu aliyotaka kuwaonyesha kwamba Mungu ni mkubwa kuliko kitu kingine kile, aliwajalia mtoto kiwete na aliwajalia mtoto kipofu. Yaani alizaa mapacha wawili, kiwete pamoja na kipofu. Basi yule tajiri alihuzunika sana na kuona kana kwamba ndoto zake sasa zinaelekea kubaya. Akasikitika na kuwaita madaktari kuwauliza, hivi nyinyi kabla mke wangu hajajifungua mlikuwa mnampima na kujua kilichopo tumboni? Mlishindwa nini kutuambia kwamba kuna kiwete na kipofu ndani ya tumbo la mke wangu? Na kwa nini walikuwepo? Kwa sababu mke wangu mimi anapata kila kitu anachokihitaji na afya yake haina tatizo lolote lile. Na kwa nini apate watoto wawili kiwete na kipofu? Akawauliza madaktari. Daktari mmoja akamjibu akamwambia, kijana wangu, haya mambo huwa yanapangwa na Mungu na si vinginevyo, si kwa mawazo yetu, ila haya mambo hupangwa na Mungu, na yeye Mungu ndiyo mpangaji wa yote hayo. Hivyo vipimo vyetu sisi hupima tu kwamba kuna viumbe ndani ya tumbo la mkeo, na si kujua kwamba kiumbe huyo ni albino, kiwete ama kipofu. Hivyo hilo halipo katika majukumu ya vipimo vyetu. Lakini tajiri yule akauliza tena, mimi mke wangu anakula vyakula vyote vyenye balance diet, inakuwaje sasa anatoa mtu kiwete na anatoa mtoto kipofu na mapacha wote hao wana kasoro? Yule daktari akamwambia, ni kweli unachokisema, lakini kumbuka kwamba Mungu ndiye hupanga kila jambo duniani na si vinginevyo. Basi yule tajiri akatoka kwa hasira sana na kwa huzuni kubwa kabisa na kumchukua mke wake na wale watoto kuelekea nyumbani kwake. Kwa unyonge sana akaanza kuishi nao wale watoto na kuenjoy nao, lakini si kama vile ambavyo yeye alitarajia katika maisha yake, kwani kipato chake kilikuwa ni kikubwa mno kuliko kawaida. Hivyo kupata mtoto kiwete na kipofu kwake ilikuwa ni ndoto mbaya na si chaguo lake hata kidogo. Lakini atafanyaje sasa? Na Mungu ndiye mpangaji wa kila jambo, kwani kheri na shari hupangwa na yeye. Tajiri yule kutokana na pesa zake alitamani awafanyie mambo makubwa watoto wake, yaani anataka kila mtoto wake achague jambo gani anaweza kulifanya. Lakini alikuwa anatafakari kwa kina zaidi kabla hajaanza kuwasaini watoto wake kwamba nini wafanye na ndoto zao ni nini katika maisha yao, alimradi tu atoe pesa awatimizie, ingawa Watoto hao mapacha, mmoja ni kiwete na mwingine ni kipofu. Basi baada ya miaka 4 5 mbele, yule mwanadada akapata ujauzito mwingine wa yule bosi mkubwa tajiri mwenye mali nyingi na mwenye kuishi maisha ya kifahari sana. Alipopata ujauzito, alienjoy sana yule bosi na kufurahi kwa kuwa alijua kana kwamba watoto atakayefuatia sasa au mtoto atakayefuatia atakuwa hana tatizo kama lile la wale wa awali. Hayo ndiyo yaliyokuwa matumaini yake. Basi kama kawaida, yule mdada alivyokuwa mjamzito akawa anahudhuria kliniki kama ilivyo ada na kwenda kupima vipimo vyote vya kiafya yake na kuona kwamba anaendeleaje. Basi alifanya hivyo kwa muda mrefu tangu aanze kliniki yake kwa kuhakikisha kwamba anafanikisha na malengo yake na mume wake yanafikia wakati mzuri zaidi. Basi baada ya miezi 9 kufika, yule mke wa tajiri mkubwa kijana mwenye sifa nzuri za kiburi, mwenye kujiona na mwenye kujithamini yeye kudhani kwamba wengine hawana maana katika dunia. Ilipofika miezi 9, alipelekwa hospitali kwa ajili ya kwenda kujifungua kwa mimba yake ya pili sasa tangu aolewe. Alipofika hospitali, madokta wakampumzisha. Siku ya kwanza aliposikia uchungu, kwa bahati mbaya hakuweza kujifungua, hivyo alikuwa na maumivu makali sana kiasi kwamba madokta walishtushwa na kelele alizokuwa akipiga. Lakini walijitahidi kadri ya uwezo wao kuhakikisha kwamba wanamsaidia. Hivyo mume wake alikuwa anasema kwa gharama yoyote ile, mke wangu nahitaji ajifungue salama. Basi madokta walijitahidi kadri ya uwezo wao na kuhakikisha kwamba anajifungua katika hali nzuri ya usalama. Basi baada ya siku 3 hivi yule dada akawa amejifungua watoto mapacha wengine. Mmoja alikuwa bubu na mwingine alikuwa kiziwi. Yaani Mungu anaendelea kumpa mitihani tu. Amempatia mtoto bubu na mtoto kiziwi. Yaani amebarikiwa kupata mapacha wengine, ukiachana wale wa kwanza, mmoja kiwete, wa pili kipofu, na mimba yake ya pili ndiyo amezaa hao watoto ambao bubu pamoja na kiziwi. Basi yule mume alivyokwenda kumfuatilia mke wake, alishikwa na butwaa sana, kwa sababu alipoambiwa mmoja ni bubu na mwingine ni kiziwi, akaanza kuchanganyikiwa sana. Hali hili ilimchanganya kwa sababu yalikuwa sio malengo yake. Yule tajiri sasa ana watoto 4 ambao aliwazaa pacha wawili mara kwanza, yaani ujauzito wake wa kwanza wa mkewe alizaa mapacha wawili ambaye alitoa mtoto kiwete pamoja na kipofu. Lakini baada ya muda hivyo akazaa tena mapacha wawili ambaye sasa amepata mmoja ni bubu na mwingine ni kiziwi.
Tajiri alijisikia vibaya sana kwa sababu kwa sifa zake na pesa zake alizokuwa nazo alijikuta kwamba hastahiki kuzaa mtoto mwenye tatizo lolote lile. Kutokana yeye alijiona ni kila kitu katika dunia, kwa sababu alikuwa na pesa za kutosha nyingi na za kumwezesha yeye kufanya jambo lolote lile ambalo anafikiria lipo ndani ya uwezo wake kutokana na pesa zake. Kumbe amejisahau bwana huyu kujua kwamba pesa si kila kitu. Unaweza ukawa na pesa na usiweze kutatua tatizo ulilokuwa nalo, lakini pia unaweza usiwe na pesa na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akakupa njia za kutatua matatizo. Hivyo kijana huyu msomi tajiri alizani kwamba yeye ndiyo kila kitu kutokana na pesa, amesoma, ana mke mzuri na hawezi kuzaa watoto wenye sifa kama hizo ambazo yeye amewapata. Basi maisha yakaendelea, ingawa ameghadhibika na kukasirika kwa kiasi kikubwa, lakini hana jinsi, kwa sababu ndiyo damu yake na lazima awachukue na kuishi nao. Basi tajiri yule alibarikiwa watoto hao wanne ambao walitoka mapacha wawili wa mara kwanza na mapacha wawili wa mara ya pili. Yaani mapacha ya kwanza ni kiwete na kipofu, na mapacha wa pili ni bubu na kiziwi. Mambo yakaendelea, akawalea nyumbani kwake, lakini akawa kila akiwaona anabubujikwa na machozi kwa huzuni na kuona nini kosa lake alilolifanya mpaka yote haya yakajitokeza. Alihuzunika sana bosi yule na kuhisi kwamba da, ni pesa niliyokuwa nayo mimi na elimu niliyokuwa nayo mimi, si mtu wa kuzaa watoto wa aina hii. Lakini baada ya yote hayo akaona tu ngoja alipokee jambo tu kama lilivyo, kwani ndivyo mambo yamekwisha tokea. Na Waswahili husema maji yakimwagika hayazoleki. Hivyo ndiyo Mungu alishamkadiria kupata watoto hao wanne wenye sifa hizo. Basi bwana, mambo yakaendelea kama kawaida. Yule mzee akaenda na maisha yake pamoja na watoto wake wanne. Lakini siku moja sasa alikaa na kujadiliana na mke wake kwamba unajua, mke wangu, sisi tuna pesa nyingi sana, na mimi faraja yangu ningependa kila mtoto wangu afanye kitu ambacho anachokipenda yeye kama yeye. Kwa gharama yoyote mimi nitamgharamikia na atafanya hilo, kwa sababu baba yao nina pesa nyingi za kutosha na nina uwezo kufanya chochote kile kutokana na kipato changu. Yule tajiri kijana akawa anamweleza mkewe, na mkewe akamuunga mkono, akamwambia ni kweli mume wangu, kutokana na pesa zetu tulizokuwa nazo, swala la kufanya chochote kile kwa watoto zetu linawezekana, na faraja yetu sisi ni kila mtoto achague kitu gani anataka kukifanya, ili mradi tu enjoy maisha pamoja na sisi ukilinganisha na watu wengine. Basi wakawaita watoto wao pale nje, wa kwanza kiwete, wa pili kipofu, wa tatu bubu na wanne alikuwa kiziwi. Wakawaita watoto wale nje. Walipowaita wakaweka kama pati fulani hivi, akawaweka pale chini na kuanza kuwauliza, yani kuwasaili watoto zake kwamba kila mmoja azungumze kile ambacho yeye anapenda kukifanya ili mimi nimpe.
au nitoe gharama zangu zote afanikiwe. Alianza na yule mtoto wa kwanza kabisa, yaani mkubwa Kurwa, katika wale mapacha wa kwanza. Alikuwa ni kiwete. Alimwambia baba, bwana, mimi kuna kitu natamani katika maisha yangu, na ninachokitamani mimi, natamani nikimbie riadha. Yule kiwete alimwambia baba yake kwamba matamanio yake katika maisha yake anatamani awe mkimbiaji wa riadha. Basi yule tajiri alisikitishwa sana na kauli ya yule kiwete. Alimwambia baba yake anatamani akimbie riadha. Kiwete wenyewe miguu imevunjika, iko hovyo hovyo, kiasi kwamba kutoka nje anabebwa na wafanyakazi. Lakini alimwambia baba yake, matamanio yangu ni kukimbia riadha. Tajiri ameanza kupagawa. Akamwambia, sawa, nimekusikia mwanangu. Ehe, na wewe wa pili unasemaje? Yule kipofu akamwambia, baba, matamanio yangu mimi, wakati kaka anakimbia riadha, mimi nilitamani kumtazama akikimbia. Huyo anayesema anatamani amuone kaka yake akikimbia riadha ni kipofu. Sasa swali linakuja, baba huyo atafanyaje kipofu huyo amuone kaka yake wakati anakimbia riadha? Na je, atafanyaje yule mtoto wake wa kwanza aliyetamani kukimbia riadha ni kiwete, atafanyaje ili akimbie riadha hiyo? Hapo ndipo utakapogundua kitu kwamba pesa si kila kitu katika maisha. Basi akaendelea kuwasikiliza wale mapacha wawili wa mwisho. Pacha mmoja alikuwa bubu. Akamuuliza, inakuwaje sasa? Na wewe unatamani nini? Yule bubu akamwambia, mimi ninachokitamani, natamani niwe naimba mziki, niwe maarufu kama Diamond, yaani sauti yangu itoke nyororo kabisa. Kwa maana wakati anamwambia mambo hayo wanatumia kuandika wale, hawaongei ila anaandika yule bubu maoni yake na kitu anachokitamani. Akamwambia, baba, mimi natamani kuimba mziki kama Diamond ili niwe star na niwe mwanamuziki bora Tanzania. Huyo ni bubu anatamani kuimba mziki, hivyo anahitaji baba yake amfanyie hilo ambalo yeye analipenda. Baba alizidi kuchanganyikiwa kwa kweli, kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezekaniki. Akamuuliza, na wewe wa mwisho unasemaje? Akaulizwa swali yule kiziwi. Yule kiziwi akasema, najua baba, matamanio yangu mimi ni kawaida sana kabisa. Wakati kaka anaimba mziki, mimi ningependa nisikilize huo wimbo wa kaka, ili mradi tu nipate kuburudika. Huyo ambaye anaomba kusikiliza wimbo wa kaka yake ni kiziwi, masikio hayana nguvu kabisa. Itakuwaje sasa baba huyu afanye nini ili mradi huyu kiziwi aweze kusikiliza mziki utakayeimbwa na kaka yake bubu? Kwa maana hii ni hatari kubwa. Bubu anatamani kuimba mziki hali ya kuwa hawezi. Kiziwi anatamani kusikiliza mziki wa kaka yake bubu hali ya kuwa hana uwezo wa kusikia. Hiyo ndio mitihani aliyepata tajiri huyu, na Mungu kumdhihirishia kwamba kuwa na pesa sio kila kitu duniani. Hivyo kinachotakiwa ni kuwa makini na kujali watu na kuthamini kuwa ulichojaliwa wewe ni kipato tu, ila maamuzi yote ya mambo yako anayo Mwenyezi Mungu. Hivyo usimdharau asiyekuwa nacho, jaribu kumheshimu asiyekuwa nacho, na jaribu kuishi katika matabaka yote sawa kabisa, bila kujua kwamba wewe pesa zako ndio kila kitu. Basi tajiri yule maoni yote waliokuwa wakiyataka watoto zake aliyashindwa, kwa Kwani kiwete alitamani kukimbia riadha, kipofu alitamani kumtazama kaka yake akikimbia riadha, na yule bubu alitamani aimbe mziki, lakini na kiziwi alitamani kusikiliza mziki ambao kaka yake anaimba. Sasa tajiri ameshikwa na butwaa na kumtazama mke wake na kusema, mke wangu, sasa tumekwama. Hiyo ndiyo tatizo la kuzani kwamba pesa kwako ni kila kitu, kinaweza kufanya lolote lile. Jibu si kweli, pesa sio kila kitu, bali unachotakiwa kukifanya na kumthamini kila mmoja wako na kuona kwamba sisi wanadamu wote ni sawa, hakuna mwenye tofauti na mwingine. Hivyo heshima na taadhima inahitajika. Usimdharau mtu katika maisha yako. Kumbuka bosi huyu alimfukuza kiwete katika harusi yake kwa kuzani kwamba hamuhitaji kabisa, lakini Mungu amemjalia mtoto wake wa kwanza wawili, wa kwanza ni kiwete na wa pili ni kipofu. Hona mitihani aliyompa Mungu. Lakini pia alizalau kujua kwamba afya yake na kula kwake kuzuri ndiyo hatoweza kuzaa mtoto mwenye kasoro. Hivyo Mungu kumwonyesha yeye ni mkubwa kuliko kitu chochote, alimjalia tena watoto wawili wengine, mmoja bubu na mwingine kiziwi. Hii ndiyo mitihani ya Mungu. Basi ndugu yangu, utakuwa umejifunza kitu kabisa juu ya simulizi hii iliyotungwa na Mr. Mengi aka Kisiki. Nikukumbushe jambo moja tu, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba ukliki button iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu, lakini usisahau kulike na kudondosha comment yako. Ni mimi mwanasimulizi wako Mr. Mengi aka Kisiki. Karibu sana katika chaneli yangu. Asante sana kwa kunisikiliza. Karibu.